Mfano wake akamuweka shambani Edeni. Hapo mwanzo Mungu alimuumba Adamu kwa mfano wake, akamuweka shambani Edeni. Kisha Mungu akamtwika jukumu la kuwalinda wanyama, mimea na ndege mbalimbali. Kisha Mungu akamtwika jukumu la kuwalinda wanyama, mimea na ndege mbalimbali. Wanyama wawili, ndege wawili, kila kiumbe wawili, wakawa kitu kimoja. Wanyama wawili na ndege wawili, kila kiumbe wawili, wakawa kitu kimoja. Upweke na ukaja, Mungu akaona vyema kumpa mwanamke. Upweke na ukaja, Mungu akaona vyema kumpa mwanamke.
Nyama ya nyama yangu, mfupa wa mfupa wangu, nitakuita mwanamke. Adamu akasema, nitakupenda, nitakuenzi, mimi na wewe milele na milele.
Basi enyi wapendanao, mzidi kutii amri ya mapenzi kama ilivyo shambani mwa Edeni. Basi enyi wapendanao, mzidi kutii amri ya mapenzi kama ilivyo kule shambani Edeni. Harusi maua, mapenzi kitu chema, mpendane siku zote, Mungu